Usajili wa Wakenya kwenye mpango wa serikali wa Inua Jamii katika kaunti ya Vihiga imekashifiwa vikali, wakazi wakiitaka serikali kulegeza masharti yaliyowekwa katika kuwasajili watu wenye changamoto za kimaumbile, huku wengi wao wakiachwa nje licha ya kujitokeza kusajiliwa. Kamishna wa kaunti hiyo Felix Watakila amewahakikishia watu ama wenye ulemavu kuwa maslahi yao yataangaziwa, huku akitoa onyo kali kwa wale wanaohitilafiana na shughuli hiyo ya usajili. Mwanahabari wetu Arnold Adidi na taarifa hiyo.
Siku ya saba ya usajili wa Wakenya katika mpango wa Inua Jamii, foleni ndefu zilishuhudiwa kwenye vituo vya usajili katika maeneo bunge yote matano ya kaunti ya Vihiga, huku wakongwe, walemavu pamoja na mayatima wakijitokeza. Hata hivyo, wengi wa walemavu waliofika hapa wameeleza kutoridhishwa na masharti yanayoelekeza usajili wa watu wenye changamoto za kimaumbile.
Na huyo mtoto nilimzaa akiwa na ulemavu, alizaliwa na spina bifida, na wakafanya marekebisho na huyo mtoto anasoma. Nilijitahidi nikampeleka school. From day one nimekuwa nikitumia diapers, na hizo diapers ni mimi mwenyewe nanunua. Sasa walisema tunaandikisha walemavu. Nimekuja ward sahii wanasema ati kama mtoto anasoma, kama anasoma huyo hayuko si severe disability. Sasa ndio nawauliza kama watoto wale ambao wako na severe disability ni category gani wa categorize, sababu huwezi kuwa na mtoto mlemavu ambaye unaona unaweza mpeleka shule. Hata serikali yenyewe inahimiza tupeleke watoto shule wasome. Sasa inaonekana ukipeleka mtoto shule akisoma hana severe disability, na huyo mtoto tangu azaliwe mimi natumia diapers.
Kadhalika, walemavu hao wametaja kupitia changamoto nyingi ikiwemo kubaguliwa katika sehemu za kazi, swala linalowanyima nafasi za ajira, huku pia serikali ikitakiwa kuimarisha shughuli ya usajili hadi nyumba kwa nyumba.
Kitu imenishangaza hapa ni wamesema walemavu wanataka wenye kwa nyumba, wenye tumekuja si walemavu, na already tushaiandikishwa kama walemavu. Sasa sisi ni akina nani kama sisi si walemavu? Wanasema wanataka mtu ako kwa nyumba, nani atamleta? Sisi wengine wamejileta hapa wajiwezi kabisa. Mtu ako na stretchers, hizo crutches mbili, anaweza enda mjengo. Hata mimi ni huwa naenda kwa mjengo, sipewi nafasi juu mtu ananiona kama mlemavu, ananibagua. Sasa mimi ni nani kama hawezi niandikisha hapo?
Akizungumza wakati wa ziara ya kutathmini shughuli hiyo katika kaunti ya Vihiga, kamishna wa kaunti hiyo Felix Watakila ameeleza kuridhishwa na namna mpango huo unavyoendeshwa, akitoa onyo kwa wale watakaojihusisha na ufisadi kwenye shughuli hiyo.
Kwa hivyo maagizo ya serikali inasema ya kwamba wale ambao wataandikishwa kama ni walemavu ni wale kabisa the bedridden kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Katika Vihiga County tumeandikisha wenzetu ambao ni walemavu 1839. Pia tumeandikisha wenzetu miaka 70 au zaidi 8948 na wenzetu mayatima mpaka sasa Vihiga County tumeandikisha 4977.
Kwa upande wao, maafisa wanaongoza shughuli hiyo katika eneo bunge la Luanda wametaja changamoto mbalimbali ikiwemo kufeli kwa mitambo pamoja na uchache wa makarani wa usajili, suala hili likichangia katika kujikokota kwa shughuli hiyo.
Hiyo tablet tunatumia iko ina hang, tunasema network inapotea, haishiki haraka, so inavuta muda wa kuandikisha watu.
Arnold Adidi, TV47, County.